So kwenye monthly hii portion ambayo mnaiona ilikuwa ni, tunaenda taratibu sawa, tutaenda taratibu kwa kila pair. Jamani, mjiandae watu ambao mna trade pair zingine, ili baadaye mje mniambie ni pair ipi tufanye analysis. So kwenye monthly time frame hii portion hii nani movement ya kwanza ilikuwa ni clear uptrend. So sasa hivi tupo kwenye hii portion ambayo soko linatengeneza ni just like downtrend kwa sasa hivi. Unaona eh? Hii portion tuliopo. Sawa, hizo ni information za monthly time frame. Ukiangalia hii part ambayo sisi tunaenda kutrade ni hii hapo, kuanzia hapa mpaka hapa ndio eneo ambayo sisi tunaenda kufanyaje, kufocus ku take opportunity, si ndio? Ambalo tunaona hapa soko linahitaji liende chini na halijatupa information yoyote ya kurudi juu. Ukiangalia hapa hakuna any structure ambayo inaonyesha reverse kurudi kwenye monthly, ingawa kuna pullback ya huu mwezi bado ipo, soko bado lina push kwenda juu, si ndio? Mr. Cool hizi ina kwa kali mimi niliagiza tu almost ni ina range kwenye laki na 100,000 na hivi, sijajua lakini kama ndio hivyo, lakini ni 100,000 na kwa bei zilizopo. Wengine uza laki si 115,000, 130,000, wengine 180,000. Sijajua exactly bei moja, lakini inachezea kwenye laki na mwenye kesi kama sijapigwa, lakini kwa sababu mimi niliagiza tu. So tukienda kwenye, nitakupa namba za ambaye niliagiza. Ngoja nani, ngoja utani DM WhatsApp nikupe namba za ambaye niliagizia kwake. Si ni Kitonga nani? Anaitwa Kitonga nani? Ngoja nimwangalie hapa. Anaitwa Kitonga si nini? Kitonga Electronics. Utani DM na nani na hii hapa namba bro. And then hii hapa utani DM na hiyo namba. Nitakupa namba zake. Utaongea naye. Yeah. So kwenye portion ambayo tupo sasa hivi, tupo kwenye hii move ambayo almost soko lina depend kupush price kwenda chini. Tupo sawa? Unaona eh? Soko lina depend kupush price kwenda chini. Tukienda kwenye weekly time frame. Kwenye weekly time frame hapa ukiangalia vizuri kabisa hii ni clear downtrend. Sasa kipengele jana kukechi zile seli ndo kikawa ni kipengele kikubwa sana hapa. Soko lipo kwenye downtrend na tukiangalia move ambayo tupo sasa hivi ni kwenye hii move ambayo ni impulsive. Sawa, eh? Move ambayo ni impulsive. Soko lilikupa move ambayo ni impulsive and then ikafanya correction. So weekly tupo kwenye impulsive. Ndio maana jana nikawa naona it's better tukaanza kufocus na kusell kwa sababu tangia jana direction kuu ya soko ilikuwa kwenye impulsive move, lakini haikuwa upande wetu. That's why tulitolewa na hizo setup mbili ambazo tulichukua, si ndio? Tupo pamoja. So sasa hivi tunaenda kutrade hii movement. I think si rafiki kwenda kufocus na kufanyaje na kubuy, au nyewe mnasemaje? Napenda sana kusikiliza watu pia. Kwa hiyo tujaribu kushare knowledge. Nyie hii movement ambayo ipo sasa hivi mnahisi tuanze kufikiria nini? Na hii ni weekly time frame. Tufikirie kusell zaidi au kubuy zaidi? Kwa watu ambao mpo hapa, tupo tuna share knowledge, mwisho wa siku tunachukua setup kama kawaida yetu. Watu ambao mna trade pairs zingine pia mjiandae. Euro USD, yeah, wanasema ni bora sell of course. Kwa hiyo ngoja twende kwenye nini? Twende kwenye weekly. Yeah. So tukienda kwenye daily, sawa, daily ambapo jana almost soko lilikuwa linataka kama ende lika break high high. Ngoja hapa tujaribu ku explain vizuri hapa. Kwenye hii position kwanza tulikuwa tuna equal lows ambazo soko li create hizi ambazo zilionyesha kana kwamba soko linafanya nini? Linafanya kufanya reversal. Hizo equal lowest low. Unaziona hizo? So tutazimark namna hii. Hii hapa ni equal lows. Ngoja niweke na nitumie herufi kubwa hapa itakuwa ni best. Equal low, lowest low. And then baada ya hii equal lowest low tukaona soko limeenda ku break kwenye hii hapa equal high, ambayo pia kwenye hii portion hapa pembeni kulikuwa kuna lowest low first, previous lowest low ambayo tayari ilikuwa kwisha kuvunjwa. Sawa, ilikuwa ni hii. Twendeni taratibu ili tujue kweli, je, selling opportunity kwa siku ya leo ni valid au si valid. Haya, hiyo ilikuwa ni lowest low. Hii hapa ilikuwa ni high low ambayo pia ilivunjwa na soko likaendelea kwenda juu. Ilikuwa ni high low, sawa. Hii hapa.
Ilikuwa ni high low. So after hiyo high low tunaona kwamba kwenye hii portion hapa juu, it means it has haitwa hii ilikuwa tayari high high. Soko lilikuwa lishaanza kugenerate ki uptrend. Haya, kwa sasa hivi tutaenda hapa kusema kwamba chini ni case kama kikawaida, sawa? In case kama soko litaenda kubreak hii position ambayo kwa sasa inaitwa high low. In case kama soko litaenda lita break hii, likashindwa ku break high high, si ndio? Likaja lika break hii position ya chini, maana yake tunaenda chini. Lakini kwa hapa tukienda ku trade, it means lazima tutumie information za ndani either za week, the 4 hour time frame, ili kuangalia vizuri kama hapo tunaweza kufanyaje ku take advantage. Tupo sawa kwenye hii position hapa, unaona eh? So tunaweza kwenda kwenye lower time frame kama 4 hour ili kujua je, hii pullback ambayo inaonyeshwa na daily ni valid, kwa sababu weekly tayari tupo kwenye impulsive, sawa? So tuna advantage ya kufocus na kusell, lakini ukumbuke kwamba time frame ya wiki ina almost siku 5. Tupo sawa? Kwa hiyo hujui lini ile impulsive move ya wiki itakamilika, lakini information ambazo unazipata kwenye daily ndo zina decide kwamba tuta complete lini. Kwa hiyo tusije tuka force kwa sababu weekly inaomba kwenda chini, basi na sisi tuka force huu muda tulioingia tuingie chini, tu force ku sell. Lazima tuangalie pia hizi time frame kama 4 hours zinatuambia nini, tunatakiwa tusubiri au tuende na movement. So tuna shift tunaenda kwenye 4 hour time frame, sawa? Tukienda kwenye 4 hour time frame, kinachoenda kuonekana, ngoja ni reset chart hapa. Ambao mpo kwenye community, make sure mna join, sawa, ili tuwe tunaenda pamoja. So tukienda kwenye 4 hour time frame, kilichoonekana ni kwamba ile move ambayo ilionekana as ilikuwa ni kama pullback kwenye daily time frame na ika break ile high low, ilikuwa ni hii move ambayo huku sasa clear, ukiangalia undani wake ni clear uptrend. Tupo sawa? So hii ilikuwa ni clear uptrend ambayo ilikuwa bado ina push price kwenda juu, lakini hapa kwenye hii level ambapo market ili change structure from hii minor portion ambayo ni uptrend to downtrend, ni baada ya kucreate hizi high lows, hizi high high, sorry, hizi hapa high high, kuna hii hapa first high na hii high nyingine. So soko alikuweza kubreak hiyo level, that's why lika change structure na likaja lika break hii position hapa chini ambayo ilikuwa ni high low kwenye hii level hapa, sawa. Almost ukiweka candlestick chart utakuta soko lilikuwa lina consolidate, ilikuwa kwenye indecision, likafanya decision na hii bearish candle hapa hivi, unaona eh? Akija unaona eh? So it means lilifanya decision na candle ipi? Lilifanya decision na hii bearish candle hii. So hii bearish candle ndio ili decide kutoa soko kwenye nini? Kwenye indecision au consolidation. Tupo sawa? Baada ya hii consolidation tukaona market imeenda kulitest. Sasa tunaenda taratibu, mwisho wa siku tujue kwamba tunafanya kipi kwa huu muda. So kutokea hapa, sawa, soko likafanya likalitest, then likaanza ku create downtrend sasa. Si mnaiona eh? Downtrend imeenda imefika kwenye eneo ambalo market ili break high low, ikafanya ku reverse. Lengo ni kwenda ku break hii position, lakini kwa sasa hivi dalili hiyo inaonekana imeshindikana, kwa sababu hata time frame kubwa bado zinaomba ziende chini. Ukiangalia daily leo inaomba iende chini, kaguse kwenye eneo lipi hapa. Sasa ni jinsi gani tutalisindikiza soko hadi hapa? Hilo ndio swali ambalo tunatakiwa tujijibu sasa. It means kwa hapa hizi information tu ambazo tunazipata kwenye 4 hour time frame hazitoshi sisi kuanza kusema kwamba tuingie, tunatakiwa tuingie, twende kwenye lower time frame. Sasa tuna shift from daily trading, tunaanza kutafuta scalping. Na muelewe kwamba kwenye scalping si guarantee kwamba setup zinakuwa ziko respected sana, kwa sababu hata soko halijatoa daily entry. Ukienda kwenye daily time frame kama day trader, hakuna entry ambayo inaonekana kwamba hii hapa ni exact entry kwa wewe kwenda kutake opportunity. In case kama ni day trader, unasema mimi na trade na daily zones, maana yake unatakiwa usubiri soko lije break ili eneo hapa chini lifanye hiki kitu. Sasa hii inachukua muda mrefu na utakuta maybe unapata setup chache in case. Sawa, it means soko linatakiwa likupe kitu kama hiki hapa ndo uende. Hii structure inatengenezwa na combination ya siku kadhaa, si muda mfupi tu hicho kitu kinatokea. So ndio maana unatakiwa ujifunze either uweze kuwa unafanya scalping, ujue sehemu za kufanya swing trading na kadhalika. So tukienda kwenye 4 hour nishaielezea. Tunaenda sasa kwenye lower time frame kuangalia ule undani wa hii move. Kwa mfano ukiangalia kutokea kwenye hii position mpaka hapa, ukienda kwenye lower time frame, sawa, hutakuta structure kama hii, utakuta almost ni clear uptrend ambayo itakuonyesha information the change of structure hapa. Sasa tutaanza kuangalia, je, hii move kuna either time frame yoyote ambayo imeshaanza kugenerate downtrend. Tunaenda kwenye 1 hour, si ndio? Kwenye 1 hour tunaangalia ilikuwa ni clear uptrend ambayo Soko lilikuwa lina push price kwenda juu vizuri, then hapa juu lilikuwa limetengeneza equal low, equal highs hizi hapa, sawa? Hizi hapa equal high. Tuliona kwamba ile high ya kwanza soko haikuweza ku break hizi. Tupo sawa? Hizi equal highs. Sasa tunataka tu trade hii pullback. Unaona? Tunataka tu trade hii pullback hii hapa. Lengo letu ni kwenda kumwangalia the way anavyoenda kureach, ndio itakuwa ni final touch. Soko sasa hivi limesha break hii position, maana yake kwenye hii level low break kwenye 1 hour ni tunaita ni nini? Hii ni lowest low, kwa sababu baada ya kubreak hii high low tu hapa lika create nini? Downtrend. Sawa? Baada ya kubreak hii high low. Sasa hivi lime break lowest low. Maana yake sisi entry yetu tunatakiwa tuichukulie wapi? Hapa hivi ya kushoti. Tusubiri soko lifanye pullback ili tuingie. Tumeelewana? Sasa kuangalia je, kama pullback ni valid kurudi au tunasubiri ambacho hakisubiriki. Tunatakiwa tuende kwenye lower time frame tuone je, kuna information za pullback kufanyika au ni just like tunajipa tu moyo. So tukienda kwenye nini? Kwenye 30 minutes. Kwenye 30 minutes tunaona bado soko halijafanya kurudi. Tukienda kwenye 15 minutes tayari lishachukua entry. Mnaiona? Soko lishachukua entry yake hapa, lishafanya pullback kwenye lower time frame. Sawa? Lili break, limefanya pullback, limeondoka, si ndio? Tupo sawa? Kwa hiyo sisi tutarudisha candlestick chart ili kuona psychology za hizi candle. Ukiangalia hapa, lime break likaondoka na likatoa decision candle ambayo kwenye 15 minutes ni baada ya breakout ya hii consolidation hapa. Maana yake in case kama sasa hivi entry ambayo ni valid kuichukua, sawa? Entry ambayo ni valid ni haya maeneo hapa hivi baada ya breakout ya hii consolidation. Tupo sawa? Si mnanielewa hapo au nawachanganya? Mnanielewa? Hizi ni scalping setup wala si day trading setup. Kwa hiyo kama mtu ambaye unaenda kushort, maana yake entry kwa sasa hivi inaposoma entry kikawaida ni hapa, stop loss itakuwa above hii consolidation maeneo mwisho hapa hivi. Ni kama pips ngapi hizo? 90 sijui. In case kama utariski sana. Sawa? Hapo ndo stop loss utakuwa umefanyaje, umeweka. Ngoja tuangalie kwenye 5 minutes. 5 minutes bado ana consolidate, hajaondoka bado. Sawa, lakini eneo letu la kuingilia tutalitumia hilo hapo. Entry yetu itakuwa kwenye hayo mazingira. Sawa? Jamani, mmenielewa? Sasa baada ya hapa mfumo ni ule ule. Jitahidini sana kutumia lot size ndogo. Hizi setup zina low probability kwa sababu tuna trade tu pullback ambayo soko bado halija decide kwenda chini. Tupo sawa? Sijui mnanipata hapo. Watu ambao mna trade gold, narudia, mjitahidi kutrade na lot size ndogo. Ukitumia lot size kubwa inakuchomea account mara moja. Unaona? Okay. Stop loss itakuwa above hii consolidation almost mpaka kwenye 4123 mwisho. Usizidishe hapo. Hakunaga stop loss kubwa wala ndogo. Kwa mtu ambaye una mtaji mdogo, stop loss yako isizidi tu above hii consolidation hapa. Maana kuna ambao kuna marisk takers sana. Ila almost mimi naona stop loss hapa pips kama 50 au ukizidisha kwa watu ambao ikija ika break ika close hapa juu, toka. Forex ukitreat kama unataka ikutengenezee ikubadilishie maisha within a day, utachoma account. So setup yetu itakaa kama hivyo na ina pips kama 400 hivi mpaka kwenye final touch, na tutakuwa tunaangalia the way market inavyoenda kureact. Sawa, kureact ikiwa na drop. So mwisho itakuwa ni hapo. So setup yetu itakuwa imekaa kama hivyo. Ni scalping setup, sio ya kusema kwamba maybe tunafanya day trading. Kwa sababu tume take from lower time frame na nime reason, kwa hiyo sijaona doubt mpaka sasa hivi, lakini ikienda kugusa stop loss ndio mwanze maneno. No, naomba watu wengine ndio ipo kwenye entry. Naomba watu ambao mna trade pairs zingine pia tuanze kufanya analysis ya pairs zingine. Naomba ambao mna trade pairs zingine pia. Anasema say stop loss in English bro. Where are you from bro? Where are you from? Because most of my followers are from Tanzania, so that's why I'm using Swahili. If the language is not familiar to you, please you can ask. Okay, from Nigeria. Okay. So the stop. Let me try to light the stop loss here so as you can. Nasdaq. Okay, sawa. Tunaenda kwenye Nasdaq. After here tunaenda kwenye Nasdaq.
Kwenye Nasdaq. So hii hapa stop loss itakuwa kwenye 4121. Final, hiyo ni final stop loss. Yaani ukiona imefika hapo, close your order. Unaona? Close your order. Ukiona imefika hapo, close order yako. Ukiforce unaenda kuchoma account. Sawa? Ukiforce utaenda kufanyaje? Kuchoma account yako. Hakuna stop loss kubwa wala ndogo. Naombeni niwakumbushe. Tunaweka stop loss kwenye eneo ambapo tunaona soko likija likafika hapo mambo yatakuwa ni mengine. Sawa eh? Kwa hiyo ipo hivyo. Na gold nahisi mnamuelewa vizuri, naielewa vizuri hii pair. Watu ambao mnahitaji ya dola 10, sio setup yenu. Watu ambao mnamtaji ya dola 10, sio setup yenu. Watu ambao mnahitaji ya dola 100, tumieni 0.01. Order moja, relax, kwa sababu almost ikienda kwa TP ni dola 40 unatengeneza. Dola 40 ni sawa na asilimia 40 ya akaunti yako. Sawa? Jana niliwaambia ukitaka kucalculate risk kwa watu ambao mlikuwepo, sawa? Niliwaambia before kufungua loti, sawa? Nikikwambia hii ina pips 60, tunafanya hivi. Niliwaambia jana fanyeni hivi. Nikwambia hii stop loss ni pips 90, jua kwamba ili ujue kwamba profit ambayo unaenda kutengeneza, niliwaambia profit au loss, tupo sawa? Ni sawa sawa na kuchukua pips ambazo tunaenda kuriski sokoni, sawa, kuzidisha na lot size zetu, ndo matokeo ya kile ambacho tunafanyaje, tunakifanya. Unaona eh? Hii hapa. Kwa hiyo hii nikikwambia wewe unaniuliza tu stop loss ni pips ngapi kwa hapo mwisho final. Nimwambia almost mtu akiriski sana ni pips 90. Hapo ni mtu ambaye hawafungagi, hawawekagi stop loss. Ikifika huko juu toka. Profit or loss is equal to pips times lot size. Kwa mfano ukisema utumie labda ukiona dola, ukiona nani, ikiwa labda ni pips, jana nikamwambia ni kesi kama ikiwa ni pips 100, sawa? Ikiwa ni pips 100, let's say labda ni pips 100 hivi. Ukitimes lot size ya 0.01, 0.01, si ndio? 0.01. Maana yake unaenda kuriski dola ngapi? 10. Na kulingana sana wengine ambao mmejilipua huko. Kwa hiyo ukijilipua elewa unapoteza kiasi gani. Sawa? Ukijilipua elewa unapoteza kiasi gani. Ila hiyo setup sio ya watu wa dola 10. Kiukweli usije ukaingia hapo na dola 10 ndugu yangu. You will cry. Utalia vibaya mno. Na almost likija lika break ile eneo ambalo liko sweep sweep hapa itakuwa ni best sana in case tutaondoka vizuri hapa. Unaona? Okay, so ngoja tuende kwa Nasdaq. Huku si unahesabu je? Pips kwenye trading view kuna nani? Kuna kilula hapa. Kuna hiki kilula kipo hapo pembeni. Kuna kilula hapa jamani, kuna kilula hapa kwenye trading view. Unakitumia tu kwenye gold, ile namba unayoipata kwenye loss au profit una times kwenye na 10. Una times na 10. Kwenye pair zingine pia unahesabu tofauti. Kama hujaingia setup usiingie. Kama bado hujaingia, lakini kama umeingia endelea kushikilia. Kama hujaingia ndo unafika sasa hivi usiingie. Maana ukifika sasa hivi bado haijakupa mazingira ya wewe kuingia. So usije ukawa unaruka kwenye, unarukia setup afu isha inaelekea kukataa, itakuwa sio poa. Haya, ngoja twende kwenye Nasdaq huku. Ngoja twende kwa Nasdaq, Nasdaq, Nasdaq hii hapa. Gold itarudi baadaye. Okay, so Nasdaq sijawahi kumfanyia analysis muda mrefu. Nitaomba tu nianzie higher time frame. Kwa Nasdaq naomba nianzie higher time frame so as tunaweza kuendelea vizuri zaidi.